Wanabunge, mimi nimemshangaa ndugu yangu Garang akizungumzia kusema Raila ndiye mkombozi wa Kenya, Raila vijana wote wako na Raila. Ni kweli Raila yuko na vijana, kwa sababu tulimuona Kasipul, Tulimuona Kasipul akisema baadaye kwamba wao katika media akisema walikuwa wakifanya yale masala yao ya jinsi kumtafutia Raila Amolo Odinga kazi kwa serikali.
Sauti, sauti, Mheshimiwa Professor.
Si mimi, Kasipul. Sasa pili akisema Raila Odinga ndo ametuliza nchi, mimi nasema Raila Odinga ni conman, kwa sababu Raila Odinga huyu huyu serikali zote yeye huleta tabu, akaingia kwa serikali na watu wakapoteza maisha. Raila Odinga alikawa wapi? Kwa serikali. Na mimi nashangaa katika nchi ya Kenya, mtu analeta tabu kwa serikali, analeta fujo, watu wanapoteza maisha, na mtu huyu huyu hakamatwi. Lakini mimi ninapoleta tabu kwa gavana tu natiwa ndani. Si tu amesema Garang kwamba vijana wengi wameingia kwa bunge ni vijana. Mimi nakubali, lakini vijana wengi waliopita na tikiti ya ODM ni mabubu ndani ya bunge kama mbunge Machele. Sio ODM ule Garang. Anazungumza nini kwa miaka 5 bwana Machele? Sasa Garang, nyinyi mwatuua kwa sababu hamuna utenda kazi. Ukija kwa magavana ambao ni wa ODM, tulimwona Ali Hassan Joho kwa miaka 10 amefanya nini? Hakuna mtu ambaye anafanya kazi.
Hold on, Mr. Professor. What is Pastor Ken? Is it a question?
Mr. Speaker, if this man does not understand what is on the floor, rule him out. We are discussing the problem of Central.
Ndio naja.
We are not discussing about ODM and other MPs, Mr.
Mr. Order! Mr.
Speaker.
Keno, you're out of order. Just warm your seat.
No, Mr. Speaker, you have to rule this man.
Just warm your seat.
He wants to take token for free.
Anajenga. Thank you, thank you. Thank you, Pastor.
You must understand this, Mr.
Okay, Pastor.
Speaker.
Thank you. Proceed.
Mregeshe kwa njia, Mr.
Proceed, Mheshimiwa.
Speaker.
Mimi namuona pasta anakuja na hamaki pasta, lakini tumeanzia chini.
Order.
Kama ni Central, Central wanajielewa ndugu yangu. Ndio mimi nikawaambia loko namjibu ndugu yangu Garang kuhusu masuala ya Raila Odinga. Central wanajielewa kwa sababu Central ndio waliomuuza William Ruto Central. Na Ruto alikuwa akiwaambia kwamba nitapita saa 2 asubuhi nitamshinda nani? Raila Odinga. Na ni kweli, kwa sababu alikuwa ametegemea kura za wapi? Za Central. Lakini leo vile William Ruto amewasaliti ndugu zetu wa Central, ndipo ukaona kina Gachagua na kina Natembeya wamerudi kwa ndugu yao Kalonzo Musyoka, wakaunda muungano wa Gema. Na mimi naona kwamba huyu Kalonzo Musyoka huenda akachukua urais wa nchi hii kupitia umoja wao na umoja wao.
Shikilia kidogo, Professor. What is it?
Naam, sababu unaona yale masala ambayo yanaendelea kule Mount Kenya, hata wale wabunge waliopita na chama cha UDA wanaenda nyumbani kweli mpaka leo? Wanaenda nyumbani Red Pen? Uliza.
Proceed, Professor.
Ngoja uliza. Hawaendi nyumbani. Mimi namuona ndugu yangu Red Pen kidogo atakana tumpeleke Potrizi kwa sababu hii siasa haielewi ya Kenya. Hawa ni wale ambao Raila Odinga anataka kwa ballot, kina Red Pen anaenda kuvua samaki. Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zangu, mimi nawaambia ndugu zangu ni Central, bila Central serikali ya mtu yoyote haijakamilika.
Hold on, Morepen. Proceed.
Na mimi mwangaza ninauona Kenya hii ni wa Kalonzo Musyoka. Nikimalizia ndugu yangu kuhusu swala la Garang, bado niko na Garang mimi leo. Garang kwamba kama kweli Raila Odinga, mimi naona Raila Odinga hana shukurani na watu wa Central, kwa sababu Raila Odinga alifanyiwa paka msaada wa chakula kuuzwa sahani moja milioni 1, sahani moja milioni 1 na matajiri wa Central.
Order.
Raila Odinga asharegesha mkono kwa watu wa Central. Kwa hivyo Raila Odinga mimi naona anafanyia Wakenya biashara, hata chama chake cha ODM ni biashara. Kwa hivyo ndugu yangu Garang, Raila Odinga, wewe wanaompiga Raila Odinga, huwa hawa watu mimi sijui niseme nini, huwa hawa watu hawajielewi. Leo angalia Raila Odinga anaoongoza ni wasomi kina Anyang' Nyong'o. Raila Odinga amesoma wapi?
Summarize.
Nikisema rais, Raila Odinga ni welder. Raila Odinga ni welder.
Order, members.
Nikisema rais, Raila Odinga ni welder.
Mheshimiwa, nimewapa nafasi ya kuuliza maswali, wacha malizie. Mtapata nafasi mtamjibu.
Nikisema rais, nikisema rais, nikisema rais, Raila Odinga ni welder.
Summarize.
Ndipo nikamwambia ndugu yangu Garang
Order, members.
Baro. Shukran sana.
Thank you.
Naomba tusikizane kwa makini. Kaeni mkijua Mount Kenya ndio inalalamika sana, na to make the matter worse, ndio ina wabunge wengi zaidi, mawaziri wengi zaidi kuliko hao wabunge.
Mawaziri.
Jiulizeni, je, kama hao ndio wamepewa mawaziri wengi na ndio wanalalamika, mnaona kweli hao watu ni wajinga kweli? Hao watu si wajinga, tuelewaneni ukweli. Je, nawauliza hao watu wa Mount Kenya wakishika Ruto mkono wampigie kura, walikuwa wanadhani Ruto ataongoza nchi kulingana vile inafaa. Secondly, kama wanamtema Ruto, we unataka kama Mount Kenya wanamtema Ruto na hii serikali ya Ruto, Ruto akiwa kabla hajaingia uongozini alituambia kabla hajaingia uongozini, akiingia uongozini watu hawatatekwa nyara, na nje saa hii watu wanatekwa nyara na wako uongozini. Mnataka Mount Kenya muunge mkono? Haya, saa hii Linda Mama ilitolewa, bado mnataka Mount Kenya muunge mkono? Eh? Tafadhali ni kwingine ndio na kwingine hapana. Tuelewaneni ule ukweli. Kwa hivyo Mount Kenya walikuwa wanamwamini Ruto, na Ruto hata kama wamewapea mawaziri mengi, walikuwa nadhani Ruto atafanya kazi katika Kenya hii kulingana na vile inafaa, lakini wamekuja kurealize Ruto sio kiongozi. Unajua katika Kiswahili kuna kiongozi bora na bora kiongozi. Kwa hivyo huyu ni bora kiongozi. Na ya pili, mkae mkijua saa hii vile Ruto aliandaa Mount Kenya wakaingia cha kike.
Summarize.
Hata saa hii kule Western na Nyanza, kaeni macho, mtaandaliwa jamaa ingie uongozini, ndio mtakuja kujua baadaye kwamba mmeingia cha kike wakati ashaingia uongozini. Sababu kule Mount Kenya walikuwa na Ruto akisimama hivi, alikuwa anaongea na anawatajia kibarabara, wanasema mtu ni huyu. Akisimama tu kabarabara kenye katatajwa, wanasema mtu ni huyu, kumbe sije baadaye. Na upande huu mwingine wa UDA, kaeni mkijua Mr. Kindiki hajachaguliwa na mwananchi. Mwenye alichaguliwa na mwananchi ni Gachagua.
Summarize.
Kwa hivyo mkae mkijua
Mheshimiwa anasema tutaingia cha kike. Sielewi inamaanisha nini?
inamaanisha vile Mount Kenya walitemwa, pia hivyo hivyo watu wa Nyanza mtakuja kutemwa hivyo hivyo, na hiyo ndio njia.
Summarize. Mr. President, hiyo ni lugha ya mtaani. Summarize.
Kwa hivyo nikimalizia nasema mkae mkijua maisha yetu Wakenya sisi vijana wote, majenzi wote, mahali mlipo, mwende mchukue vitambulisho, mpigie Kalonzo kula, ndio at least kidogo mkuwe na maisha mazuri.
Mheshimiwa Natembeya.